Ni wewe mahali hapa, ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu, ni wewe kwa huduma hii, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, ni wewe unayetupenda, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wa maisha yangu, wa uzima wangu, wa afya yangu, wa huduma yangu. Oh, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, mahali hapa, ni wewe Bwana. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Baba. Nilitembea na sijamuona, Baba, nilizunguka na sijamuona. Duniani hakuna kama wewe, mwenye nguvu hakuna kama wewe, unayeponya hakuna kama wewe. Baba, anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Yesu anaweza Bwana, anaweza. Anaponya Bwana, anaponya, anaponya. Ni mlinzi Bwana, ni mlinzi Yesu. Bwana anaweza Bwana, Yesu wangu anaweza. Ahadi daktari Bwana, daktari Yesu. Bwana daktari mwema, Yesu wangu, Yesu wangu, mwalimu mwema Bwana, mwalimu, mwalimu, kiongozi Bwana, kiongozi, haleluya.
Tuamini Mungu na tukafungua ibada ya asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni unaishi na kutawala.
Ya leo kuingia mahali hapa ni kwa ajili ya kutafuta uso wako Jehova, ni kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu ishie na kutawala. Tazama Bwana, ibada hii tunaikabidhi mbele zako Mungu ishie. Acha mfalme wa amani ukachukue nafasi mahali hapa, ukachukue uongozi wa kila jambo mtakatifu. Na Bwana, itakapofikia tamati ya ibada hii, Mungu wangu, utukufu na heshima Baba zitakurudia wewe. Tunakushukuru mfalme, tunakuinua, maana Bwana umeanza nasi na Baba hadi mwisho Mungu utakamilisha nasi. Tunakuabudu, tunakutukuza Yesu, maana ni wewe unayestahili kutukuzwa. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu wa jina lako, maana tumeomba pamoja na kufungua, na tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha tuende mbele za Mungu tukamwabudu Mungu kwa ajili ya wema wake na ukuu wake ambao amekuwezesha. Usichukulie ya kwamba ni kawaida, bali kuna makusudi ya Mungu kukuleta asubuhi ya leo. Hivyo nyenyekea tu mbele za Mungu, kamwambie na kushukuru kwa ajili ya kunileta mahali hapa. Zaidi naomba ukatakase moyo wangu, ili Bwana kuwa kwangu mahali hapa ikapata kibali machoni kwako. Acha twende mbele za Mungu kwa kuabudu mahali hapa, na tukamwite Mungu akashuke kwa ajili ya maisha yetu.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana,
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Katikati hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Oh, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Kama wewe Bwana.
kama wewe Jina la Yesu Kristo, Mfalme wa amani, na nakushukuru Mfalme kwa ajili ya wakati na majira haya Bwana, ambayo Mfalme amekupendeza Bwana, iposa ukaniwezesha Mungu uingie mahali hapa Jehova. Nakushukuru Bwana kwa rehema zako, nakushukuru Bwana kwa neema yako iliyokuwa nyingi mno maishani. Bwana wangu, nakushukuru kwa ajili ya fadhili zako Mungu zilizokuwa nyingi mno maishani, ndipo sababu ukaniwezesha mahali hapa. Najua Bwana unalo kusudi Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Hivyo Yesu ninakushukuru, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neema, ninakushukuru Bwana kwa umbali huu, ninakushukuru Jehova, maana kuna ambao Mungu wametamani kuona siku ya leo lakini hawakuweza. Mimi ni nani Baba uniwezeshe? Mimi ni nani unipe neema? Ni nani Bwana wangu unisaidie? Ikiwa kuna ya Bwana katika hospitalini, lakini wewe Jehova ukawa mwaminifu kwangu, ukanitetea Bwana, ukanionekania chuma nzima Mfalme, ukanipigania Bwana, ukaniepusha na hatari zote Baba, ukanileta tena katika nyumba yako Mfalme. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Masihi, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa neema yako Baba, ulioniwezesha Bwana, ulioniwezesha Mfalme, hata nikaweza kuingia katika nyumba yako. Najua imekarimu mkono wako Bwana. Posa Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa mahali hapa Mungu. Bwana nakushukuru hata kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Yesu umemwezesha kufika mahali hapa Bwana, sio kwa maana stahili, ila ni neema tuna rehema ambazo Mungu umepata kutuwezesha Mfalme. Bwana tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa mapenzi yako, tunakushukuru Bwana kwa neema yako, tunakushukuru kwa upendo wako wa kanisa hili Bwana, ambao Yesu umetugharimia, ambao Baba umetugharimia bila kutoa chochote kwako Mungu, bila kutoa lolote mbele zako, lakini Bwana umetupa rehema kama kanisa, ukatuwezesha Mfalme, tukaweza kuingia mahali hapa, ni kwa ajili ya kukutukuza wewe. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa ajili ya mama yule. Asante Bwana kwa ajili ya kijana yule. Asante Yesu kwa ajili ya mzee yule. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto yule ambaye Mungu umetuwezesha kuingia katika nyumba yako Bwana, ni kwa ajili ya kukutafuta wewe, ni kwa ajili ya kukuabudu wewe. Jina lako Yesu lipewe sifa, jina lako Baba lihimidiwe, jina lako liinuliwe Masihi, jina lako lihimidiwe Yesu, kwa matendo yako makuu Bwana unayotutendea maishani mwetu. Sio kwamba tunastahili, sio kwamba tumetenda mema, sio kwamba tumetoa kitu, sio kwamba tuwakuu kwako Baba, ni rehema tu pekee ambazo Mungu umeziachilia asubuhi ya leo kwa kila mmoja wetu mahali hapa, ukapata kutuwezesha Mfalme, ili ya kwamba tukaingia katika nyumba yako, ni kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu ishiye na kutawala. Pokea sifa Bwana na adhama, pokea heshima na utukufu, pokea Baba heshima Jehova, utukufu na heshima Bwana ni zako Baba, hatukosi utukufu kwa yale unayoyatenda maishani mwetu Bwana, yale unatenda katika kanisa lako, kwa yale unatenda Bwana mahali hapa, kwa yale unayadhihirisha madhabahuni kwako. Tunakushukuru Yesu tukisema ni asante. Asante Bwana wangu, maana Jehova wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakushukuru Mfalme, ninakuheshimu, maana Baba wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, ni kwa ajili Bwana ya kanisa lako Mfalme. Tunakualika mahali hapa Jehova, tunaalika uwepo wako mahali hapa, tunaalika nguvu zako Mungu katika ibada ya siku ya leo Baba. Tunalotamani katika mioyo yetu Mungu ni kwamba tukakuone wewe mahali hapa, tukaone wema wako Masihi, tukaone fadhili zako Baba, tukaone matendo yako makuu, tukaone shuhuda zako kuu, tukaone ushindi wako mahali hapa, tukatiwe nguvu na wewe, tukainuliwe na wewe, tukakuone Bwana ukitenda, tukakuone Bwana ukiinua kwa walio chini kuwainua, kwa waliovunjika moyo kuwaganga tena, kwa walio Bwana Tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Mfalme, tunalomba Bwana ni kwamba ukatuonekanie mahali hapa katika ibada ya leo. Mungu, tunahitaji tukakuone wewe ukishughulika ni kwa ajili ya ibada yetu. Tunakataa roho za kujiongoza wenyewe, tunatamani kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, tunatamani Bwana kuongozwa na Roho wako. Tunakataa hali ya kujiongoza wenyewe, tunakataa hali ya kuenenda na akili zetu, tunakataa hali ya kuenenda na ubinadamu wetu. Tunaomba Yesu ukapate kushuka na ukatuongoze wewe inavyokupendeza. Bwana, ukaachilie nguvu zako mahali hapa zikatamalaki kwa ajili ya kila mteule wako, kila Bwana atakayeingia mahali hapa akaongozwe na wewe Mtakatifu, tukakuone Bwana mahali hapa katika kanisa lako. Bwana, tunakuhitaji Yesu, ukashuke mahali hapa ukatuongoze mwenyewe Yesu, tukakuone Bwana katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, tunakushukuru Bwana hata kwa ajili Jehova ya kila mpendwa mahali hapa ambaye Bwana hajawezeshwa. Mungu, acha ukaharakishe hatua za miguu yake, acha Bwana ukampe neema, acha Bwana ukamwongoze katika usafiri wake. Mungu, tukakuone wewe ukishuka kwa ajili yetu Mungu, ukituongoza inavyokupendeza, ukitenda yanayokupendeza, ukiachilia yaliyo mapenzi yako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, tunakushukuru maana Jehova wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya ibada ya leo, endelea kutamalaki mahali hapa. Acha Bwana ukachukue hatamu katika kila sehemu. Bwana wangu, ukaongoze wewe, ukaongoze wewe katika kila kipindi. Atakayesimama mahali hapa Bwana ukamwonekanie wewe. Tunaalika Baba uweza wako Mungu ukatirike mahali hapa. Tunaalika Baba nguvu zako Bwana zikashuke mahali hapa. Tunazokataa ni nguvu za ibilisi ambazo uzileta mahali hapa kinyume na ibada ya leo. Baba, tunaziendea kinyume hizo nguvu chafu, kila mipango miovu, kila misheni zote za kimapepo, kila mapatano yote ya kimapepo Baba tunayasambaratisha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Acha mfalme ukachukue hatamu mahali hapa, kila maroho yote ya kujituma, kila maroho yote ya upelelezi, kila maroho yote ya maagano, kila mapepo yote ya baharini, kila njama zote zinazoinuliwa kinyume na ibada ya leo tunazikatanisha na damu yako mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Acha mfalme ukaonekane wewe Jehova. Bwana, achilia nguvu zako, achilia moto wako Mungu, ukateketeze kila ugumu wote Bwana, kila hali ya mahangaiko katika mioyo Baba, kateketeze na moto wako. Moto wako Bwana unakula, moto wako Baba ni ulao. Acha ukae kila kizuizi cha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila mapando maovu Bwana kayang'oe, mfalme wa amani, na matendo yako Mungu tukayaone mahali hapa. Shughulika wewe katika kila jambo. Acha Bwana tukakuone wewe mahali hapa. Acha ukatutie nguvu mfalme wa amani, ili Baba katika yote Mungu kaendelee kutukuzwa. Mfalme, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ibada yetu mahali hapa, tukiinua Bwana kila mhudumu atakayesimama mahali hapa, kamtie nguvu wewe, kanie wewe Jehova, maana ni mwanadamu peke yake hawezi pasipo wewe. Kamtie nguvu Bwana, kaonekane kwa ajili ya waimbaji, kaonekane kwa ajili ya maashas, kaonekane kwa ajili ya kila aliyemtendakazi wa mahali hapa. Zaidi Bwana, namuinua hata mtumishi wako ambaye Bwana umemuita katika madhabahu hii. Endelea kumpigania Bwana, endelea kumtetea Mfalme, endelea kumuonekania Mungu, endelea kumsimamisha Bwana. Maana Baba vita ni vingi njiani, Bwana vita ni vingi, mfalme wa amani. Nyoka Baba na inge ni wengi njiani, lakini pasipo wewe Bwana hataweza. Anakuhitaji wewe Mungu. Simba ya Bwana ni wengi njiani, milima na mabonde Baba inamwelekea, lakini wewe Mungu ambaye Bwana ndiwe mwenye jawabu la maswali yake. Simama Yesu, ni kwa ajili yake. Simama Bwana ukamwonekanie, simama Bwana ukamthibitishe mahali hapa, maana ili kupendeza Bwana tangia mwanzo. Hivyo simama naye Jehova, zaidi tukakuone wewe ukitenda kwa ajili ya maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili yake Mungu, kupitia kwake Bwana tukamuone Mungu, kupitia kwake Baba wanao wakamuone Mungu. Ninakushukuru Mfalme kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa, na muinua kila mama na muinua kila baba. Acha Yesu tukakuone wewe. Acha Mfalme ukachukue hatamu mahali hapa, uonekane kwa ajili ya mama yule, uonekane kwa ajili ya mzee yule, uonekane kwa ajili ya kijana yule. Acha Bwana atakayeingia mahali hapa akiwa ndani yake kuna mzigo Mungu, kupitia kwa ibada ya leo Jehova, tunaomba akakuone wewe aliye chini mahali hapa Bwana, kupitia kwa ibada ya asubuhi ya leo akatiwe nguvu na wewe, akainuliwe tena kupitia ibada yako mahali hapa, ambaye moyo wake Mungu una ghadhabu, acha moyo huo ukaukange asubuhi ya leo. Acha Bwana ujio wake Mungu akaweze kushuhudia wema wako. Acha kupitia kwa ibada ya leo Yesu wanao wakaushuhudie wema wako. Acha kupitia kwa ibada ya leo Mfalme wanao Baba wakatiwe nguvu. Acha kupitia ibada ya leo wanao wakafutwe machozi. Yesu, simama nasi Bwana kama kanisa, maana hatuwezi peke yetu Mfalme pasipo wewe. Tunahitaji Bwana wakuone, tunahitaji tukaone wema wako, tunahitaji tukasione fadhili zako. Acha Mfalme wa amani ukasimame ni kwa ajili yetu, ili jina lako Mfalme likaendelee kutukuzwa. Jehova, ninakushukuru maana Jehova mwaminifu. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako ambao Bwana umeuachilia asubuhi ya leo. Sio kwamba tu umetenda mema, ila ni neema ambayo Bwana imetuwezesha mahali hapa. Mungu, chukua nafasi yako mahali hapa. Chukua nafasi yako mahali hapa Yesu. Chukua nafasi yako mwenyewe Baba. Tunataka tukakuone wewe mahali hapa. Acha Bwana jinsi tuliacha majumba yetu Mungu tukakuone asubuhi ya leo. Jinsi tulivyoacha mama yetu Yesu tukakuone asubuhi ya leo. Tamanio la mioyo yetu Baba ni kwamba jicho lako likakutazame mahali hapa. Acha kuwa kwetu mahali hapa Baba isiwe ni bure, bali Kristo tukauone wokovu tena mahali hapa. Acha Yesu tukuone. Acha Yesu tukakuone. Maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Maana wewe ni Mungu unayetenda. Pale mwanadamu amefika mwisho Baba, wewe huanza iye Mfalme, ili yaliyo yako Mungu kayatimize maishani mwetu. Yesu, anza nasi mahali hapa. Anza nasi Baba mahali hapa, maana ni wewe peke yake tunayekutaraji katika ukumbi huu Bwana. Tunakutaraji wewe Roho wa Mungu, utuombee kwa Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Shuka Yesu, ni kwa ajili yetu. Shuka Baba kwa ajili ya kilio cha mama yule. Shuka Yesu kwa ajili ya kilio cha baba yule. Shuka Bwana kwa ajili ya kilio cha kijana yule. Acha Baba tukauone utukufu wako mahali hapa. Na misheni zote za giza Mungu tunazikataa. Kila maroho yote ya upelelezi tunayakataa. Kila mipango yote miovu mahali hapa tunaikataa. Kila ajenda zote za kimapepo Yesu tunazipinga. Maroho yote ya pepo nuru tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho zote za mpinga Kristo tunazikataa. Kila mission zote za uovu tunazikataa katika madhabahu yako Bwana.
Katika jina la Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Yesu, simama mwenyewe Baba, maana una uwezo. Simama mwenyewe Yesu, maana una uwezo. Wewe Baba ni moto ulao, kachome kila yote yaliyoinuliwa na Ibilisi mahali hapa, kila misheni zote zilizoandaliwa Bwana, kaziteketeze na moto wako Jehova, ili jina lako Mungu likaendelee kutukuzwa mahali hapa. Maana tamanio la mioyo yetu Yesu ni kwamba tukakuone wewe mahali hapa. Tamanio la mioyo yetu ni kwamba tukaone wema wako mahali hapa. Tamanio la mioyo yetu kwamba tukaone umoja wako mahali hapa. Tamanio la mioyo yetu ni kwamba tukaufurahie wema wako kwa umoja mahali hapa, ili jina lako Mungu likaendelee kutukuzwa maishani mwetu. Ninakushukuru Jehova Nisi, ninakuheshimu, maana Baba wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, maana hakuna wa kufananishwa na wewe Jehova. Umejaa neema Bwana, umejaa rehema Yesu. Hatuna Bwana cha kukufananishia Mungu kwa yale mema unayotuwazia Jehova. Acha yakatimie maishani mwetu, acha yakatimie katika ibada ya asubuhi ya leo. Timie kile unayonuia Bwana, tukayaone mahali hapa. Acha yakatimie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru wewe Mfalme, tunakuheshimu, maana Bwana umesema mawazo unayotuwazia ni mema Mfalme. Hivyo acha mawazo yako mema yakatendeke katika asubuhi ya leo. Tunatamani Yesu tukakuone asubuhi ya leo. Mawazo mema yale uliyotupangia leo Bwana, tunatamani tukakuone. Tunatamani Yesu tukayaone yale uliyoyatarajia, tukayaone Baba, acha yakapate nafasi kwetu, e Mungu, ili jina lako Baba likaendelee kutukuzwa. Ninakushukuru ewe Mfalme, ninakuheshimu, maana hakuna kama wewe. Tukufananishe na nini Bwana jinsi ulivyo wa ajabu? Tukulinganishe na nini Bwana jinsi ulivyo wa neema? Hatuna cha kukufananishia Bwana, ila mioyo yetu imejaa wingi wa shukurani. Tunakushukuru Yesu, tunakuheshimu, maana wewe Bwana umwaminifu. Asante Bwana, maana hakuna wa kufananishwa nawe. Tunakuinua Mfalme, tunakutukuza, maana umestahili. Endelea Bwana kujitwalia utukufu asubuhi ya leo, ili Bwana katika yote jina lako likaendelee kutukuzwa. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambao tayari Mungu umeendelea kuziachilia asubuhi ya leo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu wa mioyo yetu kwa jinsi Baba ulivyo mkuu na mwaminifu. Endelea Bwana kuwa katikati yetu, ili Bwana mioyo yetu ikaushuhudie wema wako. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Baba utuombeaye kwa Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru kwa ibada ya leo, maana Bwana utakuweko na upo kwa ajili yetu. Jina lako libarikiwe Mfalme, jina lako litukuzwe, maana unaweza. Asante Mfalme wangu, asante Yesu Kristo, asante Jehova.
Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi
Ya leo mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya kunineemesha kuwa mahali hapa, hata kwa kukushukuru kwa ibada hii. Mwambie Mungu kitu, mwambie Mungu jambo ili jina lake likatukuzwe mahali hapa. Nakushukuru Mfalme kwa ajili ya wakati na majira haya Jehova, ambayo Mungu umeendelea kutuwezesha Jehova Nisi. Ni wewe ambaye Bwana imekupendeza Mfalme, ndiposa Bwana ukatuajalia neema Bwana ya kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kulitia jina lako asubuhi ya leo. Nakushukuru Mtakatifu, nakushukuru kwa kila jambo ambalo Mungu umelileta mahali hapa. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umemwezesha mahali hapa. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya hii neema ambayo Mungu umeachilia asubuhi ya leo. Bwana, kunao wengine Mungu wametamani lakini hawakuwezeshwa. Sio kwamba nastahili, ila ni neema yako na rehema ambazo Kristo umeziachilia asubuhi ya leo. Ninakushukuru Bwana, maana imekugharimu mkono wako Bwana. Nakushukuru Yesu, maana haya yote umeyafanya kwa mapenzi yako Jehova. Ndiposa moyo wangu umejawa na shukurani. Sina Bwana cha kukupa mbele zako, sina Bwana cha kukileta mbele zako Bwana Mungu kikawe na thamani, ila moyo wangu umeleta shukurani zako Bwana. Moyo wangu umeleta shukurani mbele zako, moyo wangu umeleta shukurani mbele zako kwa jinsi ulivyokuwa mwaminifu Bwana. Tangia usiku wote Mungu umekuwa mtetezi, hata Bwana ukanileta mahali hapa Jehova. Jina lako Yesu lipewe sifa, jina lako Baba lihimidiwe, jina lako Bwana liabudiwe kwa hayo mema na makuu Mungu ambayo umeachilia Bwana asubuhi ya leo. Ninakushukuru Mfalme, ninakuheshimu Bwana, utukufu na heshima zote ni zako. Hatugawi Baba utukufu, ila utukufu ni wako tu Mungu, kwa yale unayotenda maishani mwetu. Pokea utukufu Bwana. Asante Yesu Kristo, maana Jehova wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua, maana hakika wewe ni mwaminifu. Bwana wangu, ninakupa sifa na utukufu, maana unastahili. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, unaishi na kutawala katika jina la Yesu. Tena Mfalme, tunakuinua, tunakuabudu, maana Baba umestahili kuabudiwa chini ya jua. Mungu unastahili kupewa sifa. Tukulinganishe na nini? Tukufananishe na nini? Kwa jinsi ulivyo mkuu Bwana maishani mwetu, kwa jinsi unayoyatenda maishani mwetu, hatuna Bwana cha kukupa ila utukufu na heshima tunakurudishia wewe. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa ambaye Bwana umeachilia neema Mungu ya kwamba kaweze kuingia katika nyumba yako kwa ajili ya kukuabudu wewe katika Jumapili ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya hiyo. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kila jambo mahali hapa. Tunakualika wewe Mungu ukachukue nafasi mahali hapa ya uongozi. Acha Yesu tukakuone wewe mahali hapa. Tunatamani Roho wako Mtakatifu Mungu akachukue hatamu katika kila kipindi, Mfalme wa amani. Ukaonekane Bwana kwa uimbaji, ukaonekane Bwana kwa maashas, ukaonekane Bwana kwa waombezi, ukaonekane Bwana katika kila department mahali hapa. Yesu Kristo ukaonekane wewe. Acha Mungu katuongoze upendezavyo. Acha Roho wako Mtakatifu Bwana akachukue nafasi ya uongozi mahali hapa. Tunakataa roho za kujiongoza wenyewe, tunakataa roho za migawanyikano, tunakataa kila maroho yote ambayo hutumwa na kujituma kinyume na ibada ya leo. Baba, tunasambaratisha kazi zote za Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Tunadai moto wako Bwana ukateketeze kila uovu wote, ukateketeze kila maroho yote kinyume na ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mapando yote ya uovu yaliyopandwa mahali hapa tunayang'oa katika jina la Yesu Kristo. Acha damu yako Yesu ikatawale mahali hapa, tukauone wema wako. Wanao Bwana wakaushuhudie ushindi wako, wanao Bwana wakaone makuu yako, wanao Baba wakazione fadhili zako. Mungu kishughulika kwa ajili ya kila moyo uliojeurika Bwana, ukauponye wewe Bwana, kila moyo ulio na uzito Yesu, acha Mungu ukakuone wewe. Acha aliye chini akainuliwe asubuhi ya leo. Acha ibada hii ikawa ibada ya moto wako Bwana, ikateketeze kila maumivu ya mioyo, Bwana mwaminifu kati yetu, ukatuonekanie Bwana, ukitutia nguvu na kutuinua tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya baba katika madhabahu hii. Mungu, tunamuinua mbele zako, kila maroho yote ya kumuwinda Baba kayachome na moto wako, ili jina lako Mungu likatukuzwe. Pigania mtumishi wako Bwana, mtetee na kila maroho yote, kila roho yote ya kumtatiza, kila roho yote zinazomtatiza, kila roho zote za uovu, kila mission zote zinazomuwinda mtumishi wako, acha Baba ukamtenganishe nazo, ukamtenganishe nazo, akazingirwe na moto wako Baba, akatetewe na moto wako Baba, akalindwe na wewe Baba, maana unayo makusudi mema juu ya maisha yake kwa ajili ya mji huu wa kwa Mwamviswa. Kamtumie jinsi kupendezavyo, kamtumie Yesu ikupendezavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata kupitia kwake Mungu tukamuone Mungu na tukainuliwe utukufu hadi utukufu, ili jina lako liabudiwe. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu umeanza nasi na utakamilisha nasi. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu wa jina lako, maana Baba wewe ni mwaminifu. Tunakuheshimu, tunakutukuza, maana kando yako hakuna mwingine ambaye tungeweza mfananisha na matendo yako, ambaye tungeweza mfananisha na jinsi ulivyo wa rehema, ambaye tungeweza mfananisha na jinsi ulivyo wa neema na mapenzi kwetu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana Jehova wewe ni mwaminifu. Nakushukuru maana umeanza nasi na utakamilisha nasi. Jina lako lipewe sifa, liabudiwe, maana Mwokozi unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba pamoja na kushukuru.
Aya, cheza, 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 cheza. Cheza sebele ya Yesu tu. Twende, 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 twende. Cheza tu mpendwa. Ni wakati wa kumchezea Mungu. Ni wakati wa kujitolea kwalo. Wewe cheza tu. Wewe cheza tu. Tazama, ni wengi wametamani kuona siku ya leo, lakini hawakuweza. Wewe uliyepewa uzima, wewe ulipewa hiyo neema ya kuona siku ya leo. Tazama, ni wengi wako hospitali wanapumua kwa mipira, ni wengi wanatamani kuinua hata mkono, lakini hawakuwezeshwa. Lakini wewe uliyepewa uzima, uliyepewa pumzi ya uhai, wewe mchezee Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Hakuna aliye kama Huduma, kusambaratisha huduma, kusambaratisha madhabahu. Ewe mfalme wa Israeli, simama mwenyewe Jehova, upige kila falme, upige kila falme isiyokuwa ya Mungu mahali hapa. Jehova, tunakuhitaji Baba, utawale mwenyewe katika jina la Yesu. Tawala Baba, tawala Yesu, tawala Mfalme, tawala Jehova Nisi, jinsi ulivyogawanya bahari ya Shamu. Ewe Jehova, tunakualika mahali hapa, wacha ijulikane, wacha ijulikane ya kwamba unaishi, ya kwamba unatawala, ya kwamba upo katika madhabahu haya, ya kwamba ni wewe, hakuna aliye kama wewe, kwa utukufu wa jina lako Baba. Ah, Yesu, ah, Jehova, ah, haleluya, tamalaki Mungu wangu,